Kitembelea kituo cha kuhifadhi kasa katika kijiji cha Nungwi Mnarani, Mheshimiwa Mgeni amesema wananchi wanayo nafasi ya kutumia rasilimali zilizopo katika maeneo tofauti yakiwemo ya kihistoria ili kuweza kujifunza pamoja na kuchangia pato la taifa katika nyanja za utalii kupitia sekta ya utalii. Amesema kuna uwezekano mkubwa kwa serikali kutenga maeneo makubwa zaidi ili kuweza kuhifadhi viumbe hai vya baharini ambavyo katika baadhi ya nchi havipatikani.
Naomba tuelewe kwamba utalii ni biashara, na kama tunavyofahamu kwamba utalii unaingiza kipato kikubwa sana katika uchumi wetu hapa Zanzibar. Kwa hiyo bila shaka tuna wajibu wa kutumia rasilimali zetu sana, hasa kwenye upande wa utalii, katika kuhakikisha kwamba na sisi kama wananchi tunaweza kuchangia, na hasa katika kutembelea maeneo ambayo tuliobarikiwa, kwa sababu naweza kusema tuliobarikiwa, wengine hawana haya, lakini sisi Mungu katujalia tumejikuta tuko katika maeneo ambayo kwa kweli tunaweza kuyatumia kwa ajili ya kutuongezea kipato katika uchumi wetu, lakini vile vile kwa ajili ya hata kustarehe, pamoja na kukaribisha watu wengine kuona vitu ambavyo tunavyo hapa Zanzibar.
Mmoja wa wazee kutoka Arusha, ndugu Michael Mikasi Sumari, amesema ni jambo la kusikitisha kuona baadhi ya wanajamii kutokuwa tayari kujifunza na kujua vivutio vya utalii vya hapa nchini, huku akiwataka wananchi wanaoishi Tanzania bara kufanya utalii katika visiwa vya Zanzibar ili kuweza kufahamu mambo ya utalii ambao baadhi yake yana historia kubwa.
Kwa kweli yani nasikitikia jamii ambayo hasa sisi wa Tanzania bara ambao hawapendi kutoka nje kuona vitu kama hivi ambavyo sehemu za Tanzania bara hakuna, vinapatikana huku tu upande wa Zanzibar. Kwa hiyo kwa upande mwingine ni shawishi wa Tanzania bara waje kwa wingi kuja kutembelea maeneo kama haya, kwani vile vile wanapata elimu.
Mratibu wa kituo kinachohifadhi kasa cha Mnarani Nungwi, Musa William Malima, amesema wamepata faraja kuona watu wengi wanajitokeza kufanya utalii pamoja na kuwafahamu viumbe wa baharini.
Watoto wa kasa huanza kutafuta uelekeo maji yaliko, iwe usiku iwe mchana, kwa kuwa ubongo wao umechanganya na kresi za magnet ambayo inavutia mazingira ya bahari, kuanza kujivuta kuelekea slope ya beach ile kufuata maji yaliko. Ikiwa ni usiku, miale ya mwanga wa mbalamwezi na nyota ambao unaonekana chini ya maji wakati wa usiku, ule unawaongoza moja kwa moja kufika maji yaliko.
Wakati huo huo, mkuu wa mkoa wa Mjini Magharibi Mheshimiwa Ayubu Mohamed Mahmud amesema mkoa wake una fursa nyingi ambazo mikoa mingine hazipatikani katika tafrija ya chakula cha jioni na wageni hao kutoka Tanzania bara.
Nikizungumza fursa kwa mfano ya uvuvi kwa Zanzibar, hakuna mkoa ambao hauna fursa hiyo, na nasema hauna kwa sababu mikoa yetu imezungukwa na bahari. Nikizungumzia utalii, nao pia kwa Zanzibar hakuna mahali ambapo, hakuna mkoa ambao hauna utalii hata kidogo. Lakini kipo kitu ambacho kipo ndani ya mkoa wa Mjini Magharibi kwa upande wa utalii, lakini hakipo mikoa mingine, na si kingine ni mji mkongwe wa Zanzibar.
Nikiripoti Nasra Khatib wa ZBC.